Wacha ya kwanza tujuane,
Kasto bang'e to wabiro wacho achiel kata ariyo,
baadaye tutasema moja ama mbili, na jina la huyo Mungu atapata utukufu.
to nying Nyasaye no. We achake gi tung' koni,
Wacha nianze na huko mwisho
mana nying kende mapiyo piyo.
kwa majina tu kwa haraka.
Praise the Lord.
Amen.
My name is Margaret Atieno Nyasembo Kanyigoro Ndori. I'm the class representative for grade 1 in Mission of Hope. Under PTA, I'm here to represent the parents group in our school.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa majina naitwa Mary Ndani Wekindu, mimi ni Mkamba. I thank God because huyu Mungu wetu anaelewa lugha zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni social worker wa huyu mtoto wa Missions of Hope International. Natalia was a good girl, but God loved her. So when you cry, inamaanisha hutaki kukutana na yeye mbinguni. It is true we have to cry. Lazima tulie wakati tunakutana na janga kama hili, lakini nataka uweke hope yako ya kwamba siku moja tutakutana na Natalia mbinguni, kama wewe utampokea Yesu Kristo na ukae ndani yake na umfanyie Mungu kazi, tutakutana na mtoto wetu juu mbinguni. Bwana wabariki sana.
Ne jodolo,
Watumishi wa Mungu,
jogweng',
watu wa kijiji, na wasalimu.
amosu ni Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Pak Yesu kendo.
Asifiwe tena.
Gi nyinga iluonga ni Evans Owuor.
Kwa majina naitwa Evans Owuor,
Awuok e piny moro ni Kagan.
anatoka kule mahali naitwa Kagan.
Kagan nitie South Nyanza, ok en Kagan maka.
Kagan iko kule South Nyanza, sio Kagan wa hapa.
Koro nwabiro kowo Talia,
Tulikuja kusindikiza Talia,
wabiro gi skul gi management mar skul.
tumekuja na waumati wa shule.
Wakawa Nyasaye obed kodu,
Kama sio hivyo, Mungu awe nanyi.
to Nyasaye omed kwang'o wuon Talia gi min Talia.
Mungu azidi kuendelea na Baba Talia na Mama Talia,
Omed riwou e twech achiel ma untiere no.
aunganishe kwa jambo moja ambayo mko.
Nikech yo ma Talia okawo to mano to e yo ma wate wachomo.
Njia ambayo Talia amechukua ni njia ambayo sisi tumeelekeza.
Nyasaye obed kodu.
Mungu awe nanyi.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Irene Anyango Ochieng. Mimi ni mzaliwa wa Rongo Kamagambo, Migori County, na nimeoleka Uyoma, Siaya County. Hapa mimi ni representative wa wazazi wa PP2s na tumekuja under the umbrella ya Missions of Hope. Talia alikuwa mwanafunzi huko, inauma, inauma sana. The heaviest casket ya kubeba ni the small one. It pains a lot. Mama na baba Talia, mzidi kushikilia Mungu na mzidi kumtegemea. Yeye ndiye anajua sababu. Na in everything that happens in life, whether good or bad, wacha tuwe, the first thing ya kufanya ni kumrudishia Mungu shukrani, sababu yeye ndiye anajua sababu ya hiyo kitu kufanyika. Barikiwe na mbarikiwe sana.
Yesu opaki. Nimewasalimia kwa jina la Yesu. Mimi ni Joseph Mwazonga, na hiyo jina ya Mwazonga haitoki Western wala haitoki Nyanza, inatoka baharini Pwani, Mombasa, Kilifi. Lakini kwa sababu ya haya mambo yametufanya tukusanyike sote kama ndugu. Kama wenzangu vile walisema, ni kitu ambayo inauma sana, lakini mapenzi ya Mungu hayazuiliki. Neno moja ambalo nataka kusema, mimi ni pia ni mzazi na ninashukuru hili kundi kwa sababu Limenishika mkono, maana Talia katika ile shule aliyokuwa akisoma, lile darasa lake mimi nilikuwa nalisimamia, na Talia alikuwa mtoto mzuri, alikuwa na matumaini ya kwamba baadaye kungekuwa na matumaini makubwa, lakini Mungu ameona amchukue mapema. Kila kitu kinachofanyika kinafanyika ili sisi tujifunze, na kwa sababu shule ya Missions of Hope inaongozwa Kikristo, basi huwa tunasoma vitu kutoka kwa Biblia. Na Yesu kabla akufe alimfufua Lazaro kwanza, aliyekuwa mgonjwa na amemaliza siku 4. Na alipomaliza zile siku 4, yeye akamwita kama amelala. Wanafunzi hawakumuelewa, lakini akawaambia amekufa. Alipofika hiyo siku ya 4 pale akaliita jina lake na Lazaro akafufuka. Hiyo ni matumaini kwetu ya kwamba hata kama Talia amelala pale, lakini tuna matumaini ya kwamba atafufuka tena. Neno la pili ni kwamba Yesu mwenyewe kabla akufe akiwa amegongomezwa pale juu msalabani, damu inamwagika, yani hatatoka tena hapo mpaka akufe. Aliongea maneno 7 ya kutupatia mwelekeo sisi kama wale tunaoishi. Na sitaongea 7, naongea 2 tu. Ya kwanza alisema, mama tazama mwanao. Alafu akageukia mwana naye ambaye alikuwa ni ndugu yake, akamwambia, mwana tazama mama yako. Inatufundisha nini mchana wa leo? Ni kwamba hayo mambo hayajafanyika vile alivyosema Yesu, kwa sababu mama alikuwa katika kile kipindi cha kumtazama mtoto wake, na itafika wakati ambapo huyo mtoto amekomaa, naye pia atakuwa na wakati wa kumwangalia mzazi wake. Lakini katika hiyo hatua ya kwamba bado mama anamwangalia mtoto wake, basi maisha yakakatikia pale. Na hiyo inatufundisha nini? Ya kwamba maisha ni neema ya Mungu. Na kama ni neema ya Mungu, unafaa kuyasalimisha maisha yako kwake Yesu mapema, maana haujui siku wala saa utakapotoka hapa duniani. Maana unaweza sema nitamwamini Yesu nikiwa mzee, na kumbe mambo ambayo Mungu ametupangia ni haya ya mtoto mdogo aende mapema. Kwa hivyo lile la pili ni kwamba akiwa msalabani alisema, mikononi mwako Mungu ninaisalimisha roho yangu. Sote kuanzia hapa tukizunguka mpaka mwisho, kila mmoja anafaa kusalimisha maisha yake mikononi mwa Mungu. Mungu atubariki.
Amen.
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 Wach moro mora.
Jambo kingine inanifurahisha.
Awuoyo kamano mondo dani owinj wachni.
Nilikuwa nazungumza hivyo shosho asikie hii maneno.
Emomiyo adwaro jal mantiere tokani.
Ndio kwa maana nilikuwa nataka mwenye tafsiri.
Apani in minena mbele ineno ka donjo ka to achalo ng'ama otremble otetemeka kidogo.
Wakati ulimuona akiingia hapa ni kama ni mtu alikuwa anatetemeka kidogo.
Wach Talia omako chunya.
Maneno ya Talia imemshika moyo.
Kama wantiere kacha,
Mahali wako pale,
antiere kaka jakom.
yeye ako kama mwenyekiti.
Ne wan gi nyithindo 1000 gi wiye.
Walikuwa na watoto 1000 na kadhaa.
Mia 1114.
Walikuwa 1114.
Odiochieng' ma kawuono wakwano 1113.
Siku ya leo wanahesabu 1113.
Manyiso ni awito ng'at achiel e kindgi kanyo.
Namaanisha ametupa mmoja katikati yao.
Kuom mano an be ne an wuon Talia.
Mahali yeye ni baba ya Talia.
Babake Talia. Awacho kamano nikech katieko tadhi miyo head teacher ma wabiro godo.
Ninasema hivyo, akimaliza napatia Mwenyekiti
Ok ang' nachak alos kendo.
hatazungumza tena.
Nikech thuolo wadwa ne jodolo mondo oti tich mar Nyasaye.
Wakati tunataka kuachia watumishi wa Mungu wafanye kazi.
We awe Mama Talia gi Baba Talia gi wach achiel kata ariyo.
Wacha niwache Baba Talia na Mama Talia na jambo moja ama mbili.
Bed motegno kuom Ruoth.
Simama mkamilifu kwa mfalme.
Dhako moro kata dichuo moro owachoni wach moro.
Mwanamke ama mwanaume alikuambia jambo, nimejua walishakwambia.
To bang'e ni ne gisewachoni. Ni ywaga ywaga to itieki.
Lia tu na umalize.
Anta wachoni ni bed motegno kuom Ruoth.
Mimi nakwambia kuwa mkamilifu ama shujaa kwa mfalme.
Mae ngaswa duto te.
Hii ndio ngazi yetu sisi wote.
Mana kaka ondike e kitabu mar Joyalo.
Ndio kwa maana imeandikwa kwa kitabu ya Hubiri,
Ni nitie chieng' nyuol to gi chieng' tho.
kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa.
Kuom mano waikore ni gik moko ariyogo.
Tumejiandaa kwa vitu mawili.
Nitie kama inyuole ng'ato to nitie kama ng'ato thoe.
Kuna mahali inazaliwa na kuna mahali mtu anakufa.
Talia chieng' osewewa.
Huyu ameshatuacha.
Koro wabed motegno kuom Ruoth.
Tukue shujaa kwa mfalme, kwa nguvu lake mkuu.
Kendo kuom tekone maduong'. Ok adhi wacho mang'eny.
Sitasema mingi, nitapatia kiongozi wetu, head teacher wetu, aseme ya mwisho.
Adhi miyo jatendwa. Kendo head teacher marwa, owacho mogik. To wadok wabet mana piny.
Tunarudi tu kukaa chini.
Nyasaye mondo ogwedhi gi mago.
Mungu akubariki na hayo.
Let me override over the already established protocol. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Evelyn Isomo. Mimi nimetoka pande za Makueni. Pale Missions of Hope, mimi ndio mwalimu mkuu na ningependa kuleta pole zangu kibinafsi kwa familia ya mama na baba Talia. Ningependa pia kuleta pole za shule yote. Umesikia ni shule kubwa. Mama Talia na Baba Talia, pokea pole za Missions of Hope School, Mathare North. Hakika tumepoteza mtoto mtulivu, mtoto mwenye nidhamu, mtoto anayependa Mungu. So kwa watu wa Alego wote, ningependa kuleta pole zetu kwa kupoteza mtoto wenu. Hakika sio rahisi. Kuna mmoja amesema ile casket gumu kubeba ni ya mtoto, na ninajua na niko na experience ya kuachwa. Kama hujawahi achwa, huwezi jua uchungu wa kuachwa. Kwa hivyo naelewa ule uchungu ambao wale wazazi wanapitia, na kama jamii na kijiji, tafadhali tusimame na wao ili wakaweze overcome, kwa maana sio rahisi. Asanteni sana kwa kutukaribisha huku Nyanza. Haikuwa safari rahisi, lakini kwa sababu tulimpenda Talia, kwa sababu tulipenda wazazi wake, tulijitolea kwa makali na marahisi, hali ikiwa ngumu, tufike mahali hapa. Na tungependa kusema ni asante kwa Mwenyezi Mungu kwa kutufungulia hii nafasi, tukaweze kufika hapa, tukaweze kuomboleza pamoja. Mungu awabariki, Mungu awatende mema.